For the first time hata mwenye nilivyosikia hiyo kauli nilishtuka. Yani nilishtuka kwamba kuna namna kwamba labda anataka kupewa mtaji. Sasa hivi unajua kabisa sehemu, unajua hata wewe unafanya kazi sehemu, unapiga hela zako, una either haijalishi unalipwa mshahara au vipi, unapata hela yako mwenyewe. So kile kitu ambacho unakuwa unakipata, I think ukitaka kuweza kuja kufanya kitu kikubwa zaidi ni lazima utatumia kiasi chako ambacho wewe unacho. So kwa picha ambayo pia ingeweza kuonekana kwa Lavalava kuweza kutaka mtaji au Lavalava angepewa mtaji na Platnumz, tayari watu wengi mindset ya kwanza ingekuwa ni kwamba kumbe pale palikuwa hapana hela. Na ndio maana sasa Lavalava anataka kupewa mtaji. So hiyo yani hiyo isingekuwa sawa kwa sababu kama umeingia ni msanii, ulikuwa solo artist. Tunakumbuka kwamba before alikuwa ni solo artist pia anafanya, and then akaweza kuingia kwenye lebo. Na ukishaingia kwenye lebo ni kila kitu unasimamiwa na lebo, either kushuti kunini, lakini pia kuna mapato ambayo pia unayapata, pesa ambazo unakuwa unazipata. So mwisho wa siku na takriban ni miaka mingi Lavalava ameingia pale 2017.
Almost kama miaka ni ngapi?
2017 inaenda ni.